Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV.
It's your boy mtu na nusu, naitwaga hivyo, lakini pia unaweza kuniita Fadhil Kmax Fizo Mtebwa Mr Talent. Niko na Alaska Dancer, my dancer, Alaska Dancer ambaye pia ndo ameshuka kwenye stage sasa hivi. Ni aje kama kawa, eh?
Safi kaka. Shwari shwari.
Hongera na shughuli, kazi kubwa sana.
Asante sana.
Wewe ni mtu ambaye umesha experience performance kubwa sana.
Mwenyezi kabisa.
Umefika Dar es Salaam na umeona the way wanafanya kwenye yale ma stage, majukwaa ambayo wanafanyia dance na mashughuli yao, na hili la Nyaru Vibe kuna utofauti gani?
Oh, kozi nisema kwamba aliyetoa idea hii tumpe pongezi zake.
Okay.
Kozi alifikiria vizuri. Hakuna utofauti. Hakuna tofauti. Kwanza niseme kwamba kwa aliyetoa ubunifu huu ape maua yake, kozi kwamba alijitahidi sana. Kozi watu kama wa mjini wanafanya vile kwa sababu uwezo unao. Kozi hapa tumefanya hivi kwanza inaonekana kwamba uwezo ni mdogo sana. Kozi tungekuwa na uwezo tungejenga hata zaidi ya yale ambayo yanakuwa kule. Kozi stage yetu imekamilika, watu tunaruka nayo sana lakini bado ipo imara.
Iko imara.
Alafu ukija kupiga idadi ya tuseme ya kwanza manzila ambayo amepangiliwa hajafika hata kwenye kiasi chingi sana ambacho kusema kwamba kinatisha labda. Sema kwamba tuwape hongera sana stage hii hapa na za mjini. Yaani hazijatofautiana kitu. Zipo kweli kabisa, zipo vizuri.
Sawa, wewe kiomhomo hapa eh? Ni stage gani ambayo ulishawahi kuifanya ambayo unaweza ukailinganisha na hii?
Da, hamna.
Haipo.
Haipo.
Kwa maana hiyo Nyaru Vibe ni kubwa sana.
Nyaru Vibe haijawahi kutokea hapa kwetu mkoani. Kozi ndio mara ya kwanza na ndio inatakiwa sasa watu waoneshe ukubwa wao. Kitu kija kikubwa mara ya kwanza inatakiwa watu waoneshe ukubwa ili wazidi kupokea, wewe ni mkubwa mkubwa tu hivyo yani. Hichi ni kitu kikubwa sana kimeandaliwa, ni kwa mara ya kwanza kija kutokea hapa kambini kwetu.
Of course show yako imekuwa kubwa sana. Vipi, umeona show ya mpinzani wako Grass Dancer?
Oh, kozi hilo jambo kwanza kaka nikikumbuka tena nani sisi tuliofanya nyuma hapo.
Ulishaniambia kwamba sio mpinzani wako.
Sio mpinzani wangu.
Mpinzani wako ni Baba Kaila.
Hata Bakala sio mpinzani wangu. Natakiwa naweka kwenye site zao. So mimi sio kukompare nao.
Sababu sasa hivi una tuzo zako.
Tuzo zangu ambazo hazijawahi kupatikana tena kambini.
Okay.
Mimi ndo dansa wa kwanza kumiliki tuzo kama na zile. Isitoshe tena mimi ndo dansa wa kwanza kumiliki kucheza kwenye stage kubwa Tanzania. Acha hilo, mimi ndo dansa wa kubwa, yani dansa mkubwa kucheza kwenye gorofa. Sijui floor 18.
Cheza juu ya gorofa.
Kwa hiyo kwamba niseme kwamba siwezi nikalinganishwa nao, sitaki kucompare nao. Haimaanishi kwamba wamenishinda au wanishindi chochote, ila si hivyo tu, sitaki kulinganishwa nao.
Hutaki kulinganishwa nao.
Ndiyo kabisa.
Mwaka unakwenda kuisha, una nini ambacho unawaambia mashabiki zako? Wapi ambapo ulikosea ambapo unahisi mwaka huu 2025 utakwenda kurekebisha?
Oh, unajua mara nyingi sana mtu anayaona makosa yake kwa watu akisha comment. Kwa hiyo kama mpaka nimefika hapa sijui kwamba kuna makosa ambayo nishafanya hapo nyuma siyajui. Kwa hiyo kwa ndugu zangu kwa wote wanaendelea kunisupport, tumefunga mwaka, tumefungua vizuri. Nawapenda sana. Mimi kama mimi Alaska Dancer Afande Piano. Kwanza ninayo faraja ya kutosha, furaha ya kutosha kwa kufika mwaka mpya. Kwa hiyo vikwazo vilikuwa ni vingi sana katika upambanaji wangu. Mpaka nimefika hapa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niombe tu ndugu zangu wazidi kunifuatilia na kunisupport pia. Nawapenda sana, kazi ni nyingi sana zinakuja. Na kama kuna makosa nijaribu kupitia, wajaribu kunikosoa. Comment zao ni za muhimu sana kwangu.
Watu wanasema kwamba tuzo ambazo umechukua kuna figisu figisu, mambo ya rushwa yamehusika, kwamba umekuwa una connection kubwa sana kwa watu ambao walikuwa wanatoa tuzo. Je, ile swala lina ukweli ndani yake ama vipi?
Hamna ukweli hata umoja. Wapo ambao wamezoea mambo ila sio mimi.
Katika tuzo ambazo zishawahi kutolewa toka kambi ianze mpaka muda huu kaka, mimi ndo nishawahi kuchukua mtu mmoja tu tuzo ambao kila mtu unajikuta mpaka wewe ambao tunawagombeana wewe unakuja kusema kwamba hiyo tuzo ape mtu fulani. Mimi ndo dansa wa kwanza kusema kwamba wote wakisema kwamba dansa bora ni anatajwa ni mimi tu kumbini kote mzima. Lakini nikikumbuka zingine zilizopita nyuma hapo ilikuwa ni vita. Wakisema dansa bora ni huu unasikia Alaska, Grass Dancer, Baba Kaila. Kwa hizo zingine zilikuwa zina mchongo. Hii hapa ndio ile tuzo ambayo ilisema kwamba huu kweli anastahili kuwa best dancer kwa sababu kila mtu sio mnafiki sio nani, kila mtu aliamua kuacha tu moyo wake huu mkunjufu asema kwamba huyu ndio best dancer. Kwa hiyo tuzo zangu mimi nisema kwamba nimepokea kihalali na ni halali. Kwa sababu hata mashabiki zangu wanasema kwamba hata ningepewa tunzo tuseme kwamba ya mwimbaji bora ingeonekana ni kweli kwa sababu nimepambana sana. Wangerizia ya. Hiyo.
Sawa, ukipewa bato na Baba Kaila, atoke mshindi mmoja, una uhakika kwamba unaweza ukatoka wewe mshindi kwenye hilo bato?
Niseme kwamba kaka, katika maisha kuna kule kuoteana. Kwa nafasi yangu niliopo mimi siwezi nikamwachia. Mimi sijui kama kuna dansa anaweza akanipindua. Akanipindua kwamba akanitoa kwenye site yangu akanipeleka kwenye site nyingine. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi na watu afu najiamini, maarifa ni mengi. Ndio maana nasema kama kuna kule kuoteana, labda niotee kwa nafasi moja au nyingine. Kwa hiyo nikikumbuka mashindano ambao washawahi kunichukua hapo awali, walichukua ile mashindano ya mimi pointi za jaji mmoja kuhesabiwa, zingine zikakosa kuhesabiwa. Ndio nahesabiki yani tunzo ambao washawahi kunichukua, mashindano ambayo washanichukua ya hela. Ndio hayo tu. Pengine yote mimi aga na nyakua kiulaini.
Basi fresh, nikutakie heri ya mwaka mpya.
Asante sana kwako pia.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.